A'udhu billahi samiil alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wassalam ala habibi ilahi alamin abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasul muntajabin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila qiyam yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa cheo na daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani tukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Al-aya. Tuko katika maudhui zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maudhui hizi zitakwenda kumjenga mwanadamu ili aweze kuipata somo yake kwa usahihi. Tutaanza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Qur'ani ilipoteremshwa iwe ni mwongozo kwa watu na ni ubainifu utokao ndani ya Furqani ambayo ni ndani ya Qur'ani. Hivyo basi atakayeuona mwezi kati yenu na afunge, na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au akiwa safarini, basi siku zile alizoumwa au alizokuwa mgonjwa atakuja kuzilipa katika masiku mengineyo. Mwenyezi Mungu hawatakii uzito, anawatakia wepesi. Basi kamilisheni idadi na mumtaje Mwenyezi Mungu ili mpate kufaulu. Hii ni aya kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuielezea Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ulipokuwa tayari umeshaonekana mwezi wa Ramadhani, ndani ya ule usiku ambao ndio kesho watu wanaamkia funga, anawakusanya watu wake na kuambia maneno yafuatayo. Anawaambia, ayuhannas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi, hakika si vinginevyo umewajilia mwezi wa Mwenyezi Mungu, yani mwezi haswa wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tutambua kwamba miezi yote ni ya Mwenyezi Mungu na tutambua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliowekwa haswa kwa ajili ya umma wa Bwana Mtume, kama vile ilivyokuwa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, Shaabani ni mwezi wa Bwana Mtume, Ramadhani ni mwezi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini anaposema mwezi wa Mwenyezi Mungu isije ikakuchanganya. Sasa mbona tuambiwa ni mwezi wa umma wake, mara tuambiwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu? Hapana, isikuchanganye. Uelewe kwamba anaposema shahrullah, yani mwezi maalum wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana miezi mingi, lakini kuna miezi yake maalum ambao huu kautoa ni mwezi wa umma wake kutoa maghfira. Mwezi huu umewajiliana nini? Qad aqbala ilaykum shahrullahi bilbarakati warahmati walmaghfira. Umewajilia mwezi huu, umewajilia na baraka, umewajilia na rahma, umewajilia na msamaha. Mwezi ambao anfasukum fihi tasbihun, pumzi zenu mnazozivuta ndani ya mwezi huu ni tasbihi. Wanaumukum fihi ibada, na usingizi wenu mnaolala ni ibada. Wa amalukum fihi maqbul, na matendo yenu ndani ya mwezi wa Ramadhani ni yenye kukubaliwa. Ndugu zangu, hii riwaya na ni hadithi ndefu mno, lakini nataka nikupe fremu ya Ramadhani kwamba ni nini Ramadhani. Mwenyezi Mungu anazungumza ya kwake, ni mwezi ulioteremshwa Qur'ani, atakayeona mwezi afunge. Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi. Bwana Mtume atuambia umekuja na baraka na rehema, huruma ya Mwenyezi Mungu pamoja na msamaha wake. Naomba nigusie kitu kimoja tu kwenye Ramadhani kabla ya kuingia Ramadhani, na ni kitu ambacho chatakiwa kitambulike mapema sana, ni nia. Nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inazingatiwa. Nia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa fatwa za wanachuoni wa madrasa ya Ahlul Baiti alayhim ssalam, kwa mujibu wa fatwa ya Al-Allama Sayyidu Sistani hafidhahullahu wa raah katika Minhaju Salihin, anaeleza ya kwamba inatosha katika nia kule kuazimia kufanya jambo kwa kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima kutamka na wala halipo swala la kutamkishwa. Ukakaa msikitini lazima uende uswali isha, ukimaliza useme na waitu saumu ghadi an adai. Hili jambo halipo, bali inatosha kutamka wewe mwenyewe, lakini inatosha kuazimia kwamba nafunga, nitafunga kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaigawanya nia hii ya saumu katika makundi mawili. Kundi la kwanza, unaweza ukanuia kila siku baada ya maghrib, baada ya swala ya maghribain au baada ya dua zako ukanuia kufunga kesho. Hii ni namna ya kwanza. Lakini namna inayopendeza zaidi ni mtu kunuia ibada kamili na nuia kufunga Ramadhani. Maana yake mtu huyu atafunga Ramadhani nzima, yani amenuia ibada kamili ya Ramadhani. Nalo hilo linatosha kunuia kwa usiku mmoja kuweka nia ya kufunga Ramadhani. Ndugu zangu, hii ndiyo masala inayohusiana na nia. Mambo mengine mengi yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan tutakuwa tukielezana siku baada ya siku, kama vile kujua vitu ambavyo vinafunguza saumu, vitu ambavyo ni makuruhu kwa mtu aliyefunga na kadhalika. Tutakuja kuyatambua baada ya siku zijazo. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.